Raising, if you have projects, support each other.
Na huku Wakenya wakiendelea kuadhimisha sikukuu ya Leba hapa nchini, katika kaunti ya Turkana mambo ni tofauti, kwani wafanyabiashara eneo la Kanamkemer pamoja na wale wa mji wa Lodwar wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua. Mafuriko hayo yametokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikishuhudiwa kaunti ya Turkana na sehemu za juu maeneo hayo kwa muda sasa. Mwanahabari wa Turkana Mike Ekutan ameandaa taarifa ifuatayo.
Hii ndiyo taswira kamili katika eneo hili la Kanamkemer na mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana. Wafanyibiashara hapa wanaonekana kupoteza matumaini baada ya mvua kuharibu bidhaa zao za thamani ya maelfu ya pesa.
Sasa mali yetu imeharibika sana, maziwa imeenda na maji, friji imeharibiwa na maji na vitu zingine, hata pesa, documents zetu za kazi zote imeenda na maji.
Hii mvua imetuathiri sana sisi kama wanabiashara. Kwanza tumeona maji iliingia ndani ya duka, imeharibu biashara, imeharibu manguo, imeharibu manguo zangu zote zilikuwa chini, saa hizi ni kuloa maji. Sasa nakadiria tu hasara, hasara kabisa.
Aidha, umemtaka mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya kutengeneza mfumo wa kupitisha maji eneo hili la Kanamkemer kuchukuliwa hatua kwa kudaiwa kufanya kazi duni.
Ukifika wakati ya mvua mafuriko yanatufahamia. So tunaomba serikali watengenezee hii drainage, kwa sababu hata ule contractor alipewa kazi ule wa Frontier hakufanya kazi mzuri, alikuja tu akafanya kazi kidogo kidogo hivyo akakimbia, hakuna hakuelekeza maji mahali inaenda, bado alituachia shida hiyo.
Haya yakijiri, huu ni mto Kawalase ambao ulivunja kingo zake na kusomba baadhi ya nyumba na kuwawacha wenyeji wa kijiji cha Napetet bila makao, huku serikali na wahisani wakitakiwa kujitokeza kuokoa hali.
Sasa laga imechukua kila kitu yangu, kila mali. Sasa ndio nazidi kukaa hapa kwa sababu si mali, hakuna mwelekeo unaenda.
Makaburi zimeenda, mnahitaji serikali itusaidie haje. Kama serikali, kama mmeamka, kama serikali ya Kenya, mshikane, mkuje mtujengee hapa Gambians.
Mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Namwar amezuru kijiji hiki kutathmini hali, huku akiwataka wahusika kuwajibika na kuwaepusha wenyeji kutokana na majanga haya.
Ningependa sana kusihi serikali ifanye audit ya ile pesa ambayo ilipeana kwa National Water Harvesting and Storage Authority. Ifanye audit ya financial year 2019, 2020 and the second allocation ya financial year 2020, 2021. Wakuja pia wafanya assessment ya ile kazi ambayo ilifanywa, na mimi nitafuatilia hiyo, nitaenda kwenye bunge nihakikishe ya kwamba nimepeana question ambayo itaenda kwa waziri.
Waathiriwa wa mafuriko katika kijiji hiki cha Napetet wametaka serikali kuokoa kutokana na matatizo haya, huku mvua ikiendelea kunyesha katika kaunti ya Turkana. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Na hali ni kama hiyo katika baadhi ya maeneo hii leo jioni.